Rotich amewahakikishia wakazi kuwa yupo tayari kupigana na visa vya utovu wa usalama na wizi wa mifugo unaozidi kuongezeka kila kuchao katika kaunti za Marsabit, Isiolo na Meru. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Paul Rotich ambaye alikuwa kamishna wa kaunti ya Marsabit amechukua hatamu za uongozi kama mratibu eneo la mashariki mwa nchi kutoka kwa Evans Achoki, akiwa na changamoto si haba. Swala la ukosefu wa usalama, janga la njaa miongoni mwa matatizo mengine yanayohitaji umakinifu wake. Akizungumza katika afisi yake mjini Embu, Rotich aliahidi kupambana na ukosefu wa usalama na wizi wa mifugo katika eneo hilo katika jitihada za kuhakikisha kuwa visa vya wenyeji kupoteza maisha yao kiholela vinakoma.
Cattle theft, cattle raids, and some spots of highway banditry, particularly along the Archers Post Merille Highway. We experience insecurity, particularly the pastoral areas where cattle raids and cattle theft is a common phenomenon. I think His Excellency the President has set a tone that these are practices which should come to an end, and it must resonate to all of us, the people who plan, execute, and participate in incidences of cattle theft and cattle raids.
Ukosefu wa chakula likiwa ni janga la kitaifa, kaunti za mashariki mwa taifa zimeathirika mno siku za hivi karibuni. Rotich akielezea mikakati aliyonayo katika kusaidia familia zinazoathirika.
We have the drought situation that is currently biting a number of counties in the region. And these are some of the areas which we are going to give a lot of focus so that we ensure that we reach our people and ensure that in areas where there is drought, we ensure that we don't lose lives. In some counties of this region, like Marsabit, for example, we failed to get adequate rains for 5 seasons.
Upande wake mratibu anayeondoka Evans Achoki alielezea furaha yake kudumu katika eneo hilo, ujio wake ukiashiria kuimarika kwa uchumi wa eneo hilo tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali.
We had challenges in Marsabit and Marsabit County and Isiolo County and even Meru County. But most of those challenges have been addressed. And I want to say that I am leaving Eastern Region better than I found it. And so I want to take this opportunity to thank all leaders of Marsabit, of Eastern Region, for the cooperation that they have accorded me while I was stationed in this region.
Ian Keitani, Look Up TV.